Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwa kiduchu tu niruhusu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Fungua nami katika kitabu cha Marko Mtakatifu pale, sura yake ni ya 10, mstari wake wa 46 hadi 52. Mark chapter 10 verse 46 to verse 52. Biblia yangu inasema hivi: Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Mstari wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Naam, tushukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Naam, naposoma pale katika andiko hili, mpendwa msikilizaji, tupata ni habari kuhusiana na Bartimayo mwombaji kipofu ambaye alifika mahali akaanza kupaza sauti. Alisikia unajua kuna wakati ni vizuri kuwa informed, na alikuwa informed na ni vema. Wengi wetu ignorance imetuharibu, tunakosa kuwa informed, hatujui nini inaendelea wakati upi. So ni vema kuwa informed. Wakati mtu anasema mimi si watching news, mimi sifanyi, hata sisomi gazeti, hata siendi kwa mtandao, nipo tu. Yaani unaishi maisha yako uko dunia yako. Haujui nini inaendelea kwa news, haujui chochote kile, hata kwa mtandao hujui. Ni vema hata kama hupendi huku unakaa huku kidogo, angalau hata kama ukai huku basi kaa na watu ambao wako informed wakujuze, angalau utapata habari kidogo. Unasema mimi sitapiga kura, mimi si watch news, mimi sisomi gazeti, mimi mtandao siingii, mimi uko tu dunia yako. You know, wakati ule, niruhusu nitumie mfano si mzuri sana, lakini basi wakati ule unakumbuka wakati wa Tear Gas Monday, wakati uchaguzi ulikamilika, kuna watu hawajaridhika na wakafika mahali ikaonekana kwamba kumepangwa kukawa na maandamano kila Monday. Ikafika mahali ikasongezwa ikawa sijui ni Monday na Thursday ama ilikuwa Monday na siku gani. Kwa hivyo ikawa kwamba ni siku mbili kwa wiki. Kwa hivyo mtu mmoja wakati mmoja alipatikana kwa hiyo fracas na hakujua, na saizi amevalia nguo, tuseme amevalia nguo ya chama fulani ambacho wale wanaandamana wanakipinga. Kwa hiyo basi alipovalia akafika mahali akapigwa tu, maana ameenda mjini, na yeye mwenyewe ukimuuliza anasema mimi hata sikujua nini inaendelea. Ni kwa sababu ya ignorance. Na mtu mmoja alisema hivi, adui mkuu wetu kama wanadamu, adui mkubwa kabisa si shetani, ni ignorance. Kwa sababu shetani, kuna vitu vingine tunalaumu shetani, tunasema shetani ashindwe hapa, na saa hizo hayuko, twamlaumu shetani bure. Anyway, wacha tusiende kule, tutajifunza wakati mwingine kuhusiana na hayo. Kwa hiyo basi mara nyingi hapo ndio basi tunapotelea. Nitakuwa nakupa sababu kadhaa, maybe labda tutaendeleza kesho pate kujua, ama wakati mwingine Mungu muda ukituruhusu. Lakini ruhusu nirejee pale kwamba napoangalia pale ni kwamba Bartimayo angalia alikuwa very informed, na baada ya kukuwa informed ikaonekana kwamba, mpendwa msikilizaji, akafika mahali akapaza sauti, e mwana wa Daudi ni rehemu, e mwana wa Daudi nisamee, e mwana wa Daudi. Watu waambia wewe, wewe. Yaani unajua anafika mahali anasema ai, angalau tu, mimi naongezea tu pale, angalau tu nipate kuona, angalau. Na wale wenye wako sawa, wana macho ya kuona, wako sawa, wanaambia we nyamaza, nyamaza, wanamshat. Lakini napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba walikuwa wanamnyamazisha, naye pia ndio anaendelea tu. Lakini ili afike mahali ambapo basi aliweza kutoa sauti vile alivyotoa, ni kwa sababu alijua. Unakumbuka yule kwenye Biblia kuna pia yule jamaa ambaye alikuwa ni mfupi zaidi, na akafika mahali akajua Yesu anapitia, akafanya research yake, akakuwa informed, akajua Yesu anapitia njia hii, maana kulikuwa na njia nyingi, lakini akajua njia Yesu anapitia, na akajua licha ya udhaifu wake kwamba yeye ni mfupi, akaenda akapanda juu ya mti ndiposa amuone Yesu. And of course unajua vile ambavyo mambo yaliendelea na akapata ukombozi siku hiyo. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa informed. Na nahisi leo nikujuze hii. Na hisi wacha nibakia tu pale. Sijui kwa nini, labda kuna mtu anazungumzia asubuhi ya leo. Ni vema kuwa informed. Usiseme tu, usiassume unasema mimi mambo ya kidunia na bado naishi dunia hii. It is good to be informed. Usifike mahali ukaassume, maana wengi wetu tunapotea kwa sababu ya kutokuwa informed, kwa sababu hatujui. Ignorance.
Ignorance imekuwa ndio adui mkuu sana wa wengi wetu. Si shetani. Kuna vitu ambavyo tumelaumu shetani kwamba shetani amefanya hiki, shetani amefanya kile, na shetani hayuko hapo, hayuko. Mpaka wakati mwingine labda angekuwa kuongea angesema hii, kwani hawa, mpaka atakuwa surprised. Sema shetani ashindwe, na hayuko. Hata hayuko. Shetani si kama, unajua Mungu ako omnipresent, ako kila mahali wakati, lakini shetani sio, hayuko hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine tunamuita, tunamkemea mahali hayuko. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ni vema mara nyingi tumepata kuna wachungaji ambao ni watapeli, wakora. Na hao wakora bado wana wafuasi. Kwa nini? Kwa sababu ya ignorance. Tufika mahali ambapo unapata tumekaa, maana hujui neno, uko ignorant, yani usomi Biblia. Kwa hivyo huelewi maandiko yanasema nini. Jambo la kwanza ni kwamba unapotapeliwa na kudanganywa na huyu mchungaji ambaye kuna wachungaji wa kweli na kuna wa ukora. Kwa hivyo unapopatana na huyu mkora, anakudanganya na kulagai na kula pesa yako na kufanya nini, kwa sababu hujui maandiko. Na watu wengine nasi tunapitia shida. Kisa na maana ni kwa sababu we are so ignorant kwamba hujui maandiko yanasema nini kukuhusu. Biblia ikisema kwamba kwa mapigo ya Yesu tulipokea uponyaji, yani ni past tense, kwamba tulishapokea uponyaji. Lako tu ni kukiri kwamba najua kwamba nilipokea uponyaji kwa mapigo ya Yesu. This is not my portion. Unakemea. Ukikemea basi kulingana na maandiko. Na ujue maandiko yanasema hivi. Ukisoma Biblia ni kwamba Mungu, kuna jina ambalo acha nianzie pale kwamba kuna jina ambalo limewekwa juu ya majina yote. Unapotaja kwa jina hili mapepo yaondoka, kwa jina hili. Lakini pia unaposoma hiyo Biblia inasema kwamba Mungu anaheshimu neno lake hata kuliko hilo jina lake. Yaani anaheshimu neno lako kuliko chochote. Kwa hivyo unapofika mahali, kumaanisha kwamba lina uzito zaidi. Tunapofika mahali tufanye research tujue hilo neno. Ukifika mahali wewe ni mgonjwa, fanya research kuhusiana na maandiko yote ambayo yanaongea kuhusu uponyaji. Unapofika mahali kwa sababu umeambiwa oh, umekaa kwa level moja kwa muda mrefu, angalia maandiko ambayo yanahusu hali hiyo yako. Maana kila hali tunayopitia iko kwenye maandiko. Sasa fanya tu research yako vizuri, utapata ipo. Siku hizi mambo imerahisishwa, kuna mtandao Google, unapata hizo maandiko. Alafu ukishapata soma, Roho Mungu akupe ufunuo, alafu uombe kwa huo ufunuo wa hayo maandiko, na kwambia utapata kile ambacho unahitaji. Lakini wengi wetu twakosa kupata, wengi wetu twakosa kufaulu, wengi wetu twakosa kusonga mbele. Kisa na maana ni ignorance. Hatutafuti. Hata mtandao ukiturahisishia hatutaki. Tupo tu tumekaa tunangoja. Tunasema I'm waiting upon the Lord. Ignorance imeharibu wengi. Ni vema ufanye upate ni vema kujua. Enda kwa mikutano ya Injili, enda kanisani, enda kwa mikutano ya maombi, enda pata kujua, elewa. Mbona so and so anaomba na inafaulu na wewe unaomba haifaulu? Kwa nini? There is something that is doing that you are not doing. I remember nikiwa shuleni, mamangu mzazi wakati mmoja nikiwa high school akaniambia wale wanakushinda. Maana sikuwa niko number 1, siwezi danganya kwamba nilikuwa number 1, nilikuwa number 1 nikiwa primo. Nikienda high school vindu vichenjanga. Kwa hivyo akaniambia enda uangalie wale ambao wanakushinda wanasomaje na wewe unasoma vipi. Of course mara kwanza niliona hii vitu ni ngumu kwanza hii. Lakini baadaye nilipokuwa kuwa nikagundua what she said was true. Nilienda kuna ndugu mmoja tukiwa naye, tuko campus na pamoja, na nikaona ana vitabu, nikamuuliza unasomaje? Akanipa style vile yeye husoma. Alikuwa na by the way, kuanzia hapo nilianza upward trend, nikaanza kuimprove, nikajua vile ambavyo na kwa hivyo ni vema fanya research, jua, elewa, si mambo na maandiko tu. Hivi vitu vyote bana, jua huyu mtu amefanya biashara amefaulu, alifaulu aje? Pata kujua, inapokusaidia basi utasonga mbele. Lakini ignorance unasema Mungu ataniletea tu wateja iko hivyo. No, kuna vitu labda ufanye vizuri. Mungu atusaidie. Ndio Mungu anatenda, lakini ni vema mpendwa msikilizaji tupate kujua ignorance imemaliza wengi. Kwa hivyo adui mkuu wetu hapa duniani sio shetani, bali ni ignorance, kutotaka kujua, umejiachilia tu. Mungu atusaidie. Katika biashara tafaulu tukijua ukweli, katika huduma, katika kazi, kivyovyote vile, kitaaluma na popote pale, hata kwa ndoa zetu. Unaangalia unashindwa, mnavurugana tu. Ulize yule ambaye amefaulu kwa ndoa, walifaulu vipi? Kaa naye atakuchanua. Mungu atusaidie kwa kazi zetu, kwa taaluma. Mungu atusaidie. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, muda uniruhusu kufika pale, lakini katika yote adui mkuu si shetani bali ni Mungu. Atusaidie tukapate kutoa hiyo ignorance, tupate kuwa watu kuelimika na kusonga mbele. Maana unapoangalia pale, Bartimayo alijua kwamba alifanya uchunguzi akajua Yesu anapita. Kama hangejua Yesu anapita, hangeenda pale kutafuta msaada. Kama yule basi yule ambaye ni mfupi zaidi, mkumbuka Zakayo, basi naye pia hangeenda akapanda juu ya mti kwa njia ambayo Yesu anapitia, maana hangejua anapitia wapi. Ni vema upate kujua ukweli. Mungu Akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo. Mungu akutende wema katika yote. Usikate tamaa, taka kujua. Wachana mambo ya ignorance tu na kaa tu eti Mungu atanitendea, bali taka kujua ukweli na huo ukweli utakuweka huru. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.